Naam, karibu kwa taarifa kwanza kabla ya kuingia kwenye mahojiano mtazamaji. Moja kwa moja nakuletea taarifa tunayoipokea hivi sasa kutoka eneo la Kitui ya Magharibi kule kaunti ya Kitui bila shaka, ambako kulikuwa na kura ya mchujo kutoka chama cha Wiper hii leo yote, na hivi sasa kinachoendelea mtazamaji, shughuli za kura zimesimamishwa hasa baada ya kutimia mwendo wa saa 11 leo jioni. Kinachoendelea hivi sasa kama unavyoona picha hizo zinazokujia kwa njia ya moja kwa moja kutoka mojawapo ya vituo ambavyo vilipiga kura ya mchujo kupitia chama cha Wiper ni zoezi la kuhesabu kura. Hizi ni habari za hivi sasa mtazamaji. Zoezi la hesabu ya kura linaendelea hivi sasa ambapo kulikuwa na wagombea wawili maanake katika maeneo hayo ya ambao wanaogombania nafasi ya kuliwakilisha eneo bunge la Kitui ya Magharibi. Maluki Kitili Mwenda, huyu ni mtoto wa mmoja mwanasiasa mkongwe kutoka maeneo hayo, na vile vile mjane wa Francis Nyenze ambaye ni Bi Edith Vithi Nyenze ambaye pia alijimwaya ulingoni akitaka kupewa fursa ya kuongoza wakazi wa Kitui ya Magharibi.
Eddie. Eddie. Eddie.
Kumekuwa na kampeni za chama hicho cha Wiper katika muda wa siku chache tu zilizopita, lakini kampeni hizo zilikamilika jana, na hii leo wenyeji basi waliweza kujitokeza kuwapigia kura wawili hao.
Eddie. Eddie. Eddie.
Baadaye mtazamaji, wakati kura hiyo ama hesabu hiyo itakapokamilika, itakuwa ni wenye kukupa taarifa kamili kuhusiana na nani ambaye ameshinda na ndiye ambaye atakayewakilisha chama cha Wiper kwenye uchaguzi unaotarajiwa tarehe 26 mwezi wa Machi.
Eddie. Maluki. Eddie. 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 Nani? Eddie. Eddie. Na hii sindano hii spoiled. Eddie. Eddie. Maluki Kitili. Sawa. Umeona? Eddie. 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 Tunaona iko sawa. Mwene. Haya. Enjaluka. Eh?
Sawa na Ngai.
Edith. Edith. Siogimo. Siogimo. No mele meona issue. Eddie. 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 Sawa. Na wewe waambie oluma. Eddie. Eddie. Uko na shida na hii? Si iko sawa?
Sawa.
Iko sawa Eddie. Iko sawa. Imewekwa mark hapo katikati. Eddie. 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 Sawa. Ya ambao. Eddie. Finish. Eddie. Eddie. Mwene nesa. Haya. Eddie. Eddie.
Wagombea wawili wa kiti cha eneo bunge la Kitui ya Magharibi, Maluki Kitili Mwendwa na mkewe aliyekuwa mbunge wa eneo hilo marehemu Francis Nyenze, Bi Edith Vithi Nyenze, walipiga kura zao kwenye shughuli ya mchujo ya chama cha Wiper iliyofanyika hii leo na kwa matayarisho ya uchaguzi mdogo ambao utakaoandaliwa tarehe 26 mwezi Machi mwaka huu. Baada ya kupiga kura, Vithi alilalamikia kumradhi ukosefu wa sajili ya tume ya uchaguzi yani IEBC ambayo ingetumika kuwatambua wapiga kura. Ilidaiwa kwamba majina ya waliojitokeza kupiga kura yaliandikwa kwenye daftari ama madaftari kwa kutumia vitambulisho vyao.
Ya kwamba hii safari ni ndefu, lakini Mungu tena wabariki, waonekanie, washindanie, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Father, we are praying today.
Ni wakwa na niva wa mwendwa miaka yonthe na.
O yingi we Mwĩai Ngai Asa waitũ wa ĩtunĩ.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, mwanamume mmoja amedaiwa kuwaua watoto wake watatu, mkewe na kisha kujiua kwa kuiteketeza nyumba walimokuwa wakiishi katika kijiji cha Maraba, eneo la Juja, kaunti ya Kiambu. Patrick Nderitu Karuiru ambaye ni meneja katika timu ya mawe eneo hilo anadaiwa kuwashambulia mke wake na wanawe ambao wote wako chini ya umri wa miaka 10 hadi kufa, kwani wote walipatikana na majeraha kichwani. Polisi na majirani waliipata miili ya watoto hao kitandani, huku maiti ya mwanamume huyo ikipatikana kwenye veranda ikiwa na majeraha ya moto. Majirani walielezea polisi kuwa walisikia mayowe katika chumba na machumbani humo usiku wa kuamkia leo, kisha wakaanza kuona moshi ukifuka. Walipofika mlangoni waliupata umefungwa na kuwalazimu kuuvunja, na hapo ndipo walipata miili ya familia hiyo. Afisa mkuu wa polisi eneo la Juja Patricia Nasio amesema miili ya familia hiyo imepelekwa kwenye hifadhi ya maiti huku uchunguzi ukianzishwa.
Ndio tukasikia majirani wanasema, wale walifika nini mbele yetu, wanasema leteni maji, watu wanaungulia kwa nyumba, leteni maji, harakisheni mulete maji. Sasa ndio tulipata watoto wako hapo chini. Sasa tulikuwa tunamulika na simu, unajua area hii hakukuwa na stima, tulikuwa sasa tunamulika na simu, tukaona sasa hao ndio watoto wameshauawa hako hapa chini, lakini hawana jeraha lolote la moto.
Kasisi mmoja wa kanisa Katoliki huko Kigumo, kaunti ya Murang'a, ametiwa mbaroni kwa shutuma za kumlawiti mvulana wa umri wa miaka 17. Kwa mujibu wa wakazi na babake mvulana huyo, kasisi huyo amekuwa na tabia ya aina hiyo kwa muda mrefu, ila zake 40 ziliwadia pale alipowekewa mtego na wananchi ambao waliowezesha kumfumania mvulana huyo akiwa kitandani mwa kasisi huyo akiwa uchi. Polisi waliwakamata wote wawili. OCPD wa Kigumo Ibrahim Mchumo alithibitisha kisa hicho.
To rĩu nĩ tũimirwo haki itũ tondũ na tũkwĩra ngiri na magana maigana ikĩtue atĩa? Ikĩtue atĩa mbeca cia mũthemba ũcio?
Mundu woka na nĩwamenya rĩu nĩũkuona behavior wone marauga aca tũingĩre thĩinĩ.
Huduma za afya zimetatizwa hii leo katika kaunti ya Bomet kutokana na mzozo kati ya tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa kaunti na wauguzi kutoka Bomet. Wagonjwa ambao waliofika katika hospitali kuu ya Longisa sawia na vituo vingine vya afya walikosa kuhudumiwa baada ya wauguzi kugoma wakidai kutohusishwa katika orodha ya majina ya waliohitimu. Naibu gavana wa Bomet amesema tetesi zinazoibuliwa ni uvumi mtupu na kusisitiza kuwa hakuna yeyote ambaye atakayeruhusiwa kuingilia kazi ya tume hiyo.
To the County Assembly of Bomet, I don't know whether this is I that's why I feel and it is good for me I to interact with their friend here to my tusaidia our community.
I know you understand. Patients are sharing beds now because we are more than 200% occupied.
Hata jana kwa mitandao tulikuwa tunaona some MCAs wanasema nilikuwa nimepeana watu wangu watatu wanne na sijasioni watu wangu. Sasa lazima siasa iliingilia ndani. Sasa kwa sababu gani na tunasema hivi? Kama mtu amequalify na ako na those requirements yote, which criteria did they use ndio usipate hiyo kazi?
Tumeshangaa sana kuweka shortlist watu wenye wako internship, wengine hawajamaliza shule, wako second year, hawajamaliza, wako shortlisted, na wanaacha watu wenye wako on contract from 2013 up to date. Sisi hatukuenda strike juu tulikuwa on contract. Tukijaribu kuenda strike kwa sababu ya kaunti zingine wanaenda, tukijaribu tunaambiwa hebu jaribu muone.
Saa hii tumeongea nao, tuko na representative wetu, wamesema twende kwa ofisi pale tusikize mahali hiyo progress wameongea na Public Service Board. Kama tuko satisfied, we are going back to work. But if we are not satisfied, we are going to paralyze the work in Bomet.
Watu wenye wako attachment saa hii wenye tuna train, watu wenye wanafanya kazi wako attachment, wako kwa shortlisted na they are on attachment, we are us who are training them. So it is so painful.
Wanafunzi 7 wa chuo kikuu cha Kenyatta wamefikishwa mbele ya mahakama ya Kiambu na kukana madai kwenye kesi mbili dhidi yao mbele ya hakimu mkuu Stella Atambo. Katika kesi ya kwanza, wanafunzi hao wanatuhumiwa kushirikiana katika kuteketeza jengo la zamani la afisi za chuo na kusababisha hasara ya takriban shilingi milioni 83. Katika kesi ya pili, wanafunzi hao 7 wanatuhumiwa kusababisha uharibifu wa mali katika chuo hicho yenye thamani ya takriban shilingi milioni 13. Watuhumiwa David Amisi, David Morara, Dominic Orwa, Eric Mutuku, George Nguru, Trevor Agoi na Victor Wafula walikana madai yote dhidi yao na kuiomba mahakama kuwaachilia kwa dhamana na pia kurejeshewa simu zao. Watalazimika kusubiri hadi Alhamisi ya tarehe 18 baadaye wiki hii ambapo mahakama itatoa uamuzi kuhusu maombi yao. Kwa sasa wataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiambu ambako wamekuwa wakizuiliwa tangu walipotiwa mbaroni tarehe 9 mwezi Januari.
So the misdemeanor
David Kebaso.
just remain.
On 16th day of November 2017 at Kenyatta University compound in Kiambu sub-county, within Kiambu County, he jointly with others not before court, willfully and unlawfully set fire on Kenyatta University Hall Administration block and destroyed a property worth 82,889,564, property of Kenyatta University.
Would wish first that the court will take note that this is a public institution which was destroyed supposedly by the accused persons, Your Honor.
Yes.
And for the purposes of the complainant, they will make a specific request to this honorable court that if and when the accused persons are released on bond or bail, that special bond terms are granted that they are not to come within the vicinity of the facility, Your Honor.
Yes.
My Lord, it is the first time that I have been accused of any offense before any court of law.
Yes. Yes.
And if the court can take notice of that as demonstration of good conduct. I have never violated any bond or bail terms that has been issued to me.
Or pray to this honorable court to consider the fact that I, together with my fellow accusees, if you allow me to quote that, are accused, thank you, are presumed innocent until proven guilty.
Yes. The fellow accused, co-accused. Yes. Yes. Yes.
Thank you so much.
Mobile phones are being detained by the investigating officer because they are exhibits.
Yes.
They contain crucial evidence that the prosecution intends to rely on.
Yes.
And as we speak, they have been forwarded to the cybercrime personnel for purposes of analysis.
Na mtazamaji, basi unaendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Tunapumua kidogo tu, lakini tutakaporejea mtazamaji, tutaingia kwenye swala nyeti hii leo tukiangazia mfumo mpya ambao umevumbuliwa hapa nchini na utawafaidi sana wafugaji wale wa mifugo ambao wako katika maeneo mbalimbali hapa nchini kuitambua mifugo yao kwa njia za kielektroniki. Je, ni kina nani ambao wamekuja na mfumo huu na ni mambo gani ambayo wataangazia zaidi kiundani kuhusiana na mifugo hiyo yao ambao wako nayo katika ile hali ya kuhakikisha kwamba usalama wao pia upo katika wakati ambapo unakuta wizi wa mifugo ni swala ambalo linatukabili hapa kama taifa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Tunapumua kidogo tu, tayari mgeni wetu amewasili hapa studio. Tutakaporejea basi tutakuangazia pia kidogo taarifa fupi kuhusiana na swala hilo kabla ya kuingia kwenye mahojiano. Endelea kuwa nasi.